Tayari imekwisha sikika Azam FC wakianzisha mechi hii katikati mwa uwanja wakiwa wenyeji wa Coastal Union. Mpira ambao unarejeshwa nyuma na Pascal Msindo. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mwanzo mpaka mwisho. Cheickna Diakite, mpira umeenda pembeni kwa Pascal Msindo, anamkamua mtu kwenda kuingiza cross na mtatu Jefte. Cross ni kubwa, anakataa, lakini bado anakwenda kudondoka mpira kwa Idi Nado. Inanyongwa cross na Lusajo Mwaikenda, anaingia kupangua Wilbol Maseke. Msindo tafuta pa kurusha, tayari amesharusha ule mpira kwa Jefte. Anategewa kwenye njia Cheickna Diakite, mpira ambao unakwenda nje. Kile ambao uliguswa ule Suleiman Abd. Ikiwa ni kona ya kwanza kwa Azam. Imefika pasi kwa Sadio Kanute Putin. Faisal anaweka cross kwa Jefte, lakini mpira unapita unatoka nje, goal kick. Toka pasi ile imepotea kwenda kwa Faisal Salum. Aingiza mpira, anaambiwa mkono umetumika wa mchezaji wa Coastal Union Abdallah, lakini Yoro Diaby kuonekana kwenda kupiga mpira. Yoro Diaby kwenda kuishia kwenye mikono ya Wilbol Maseke, lakini nakwenda upande wa pili Naso na Idi Nado. Idi Nado bado yupo na mpira. Idi winga mchekesho kwenda kutafuta njia ama kupitisha mpira kwa Yaya Zaid, anapisha kwa Faisal Salum. Faisal anazidiwa ugali, mpira ambao anakwenda kuishia kwa Wilbol Maseke. Amezidiwa ujanja Faisal Salum. Haya, Ali Said Nasser. Ali anampitishia Maabad, aenda Maabad kwenda kugusa mpira na kwenda nje, goal kick. Wamekwenda kuonesha kwamba nao wanacho kitu. Diakite alazimisha mwenyewe pembeni kabisa mwa uwanja, anafanikiwa kuondoka, anaingia ndani ya box. Diakite lakini kwenda kugusa ule mpira unatoka nje, kona. Fanya kwa ubora zaidi ya hiki ambacho amekifanya Cheickna Diakite. Bado anaingia Aidan Rasmus. Grayson poteza mpira kwa Pascal Msindo ambaye anageuka vyema. Msindo, Pascal Msindo anapeleka ule mpira pembeni kwa Idi Nado, anaingiza cross kwenye nafasi, mpira anapita weka ndani kule kinambini, penalty. Filimbi ya Ramadhan Kayoko na mkono na kwenda moja kwa moja kwenye doti nyeupe kuashiria ni penalty ambayo anapata Azam FC baada ya mchezaji wa Coastal Union kunawa, kwa mujibu wa Kayoko, mwamuzi wa kati. Uliguswa ule mpira kwa kichwa. Braziliano Yaya Zaid si tu anafungua akaunti kwenye mchezo huu, anafungua pia akaunti yake ya mabao msimu huu kwenye kikosi cha Azam FC. Yaya Zaid anapiga penalty. Wilbol Maseke alishia kulala akitazama mpira ulivyopokelewa ndani ya nyavu. Azam moja Katindo ana nafasi kubwa. Idi Nado, Idi Nado upeka mpira kwa Faisal Salum, haijafika ile pasi, lakini Faisal kainasa. Faisal! Kiwango bora AFCON kipo mpaka Chamazi. Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro amezungusha ule mpira mbali kabisa kwa Wilbol Maseke ambaye alifungua mbao zake zote lakini hakufika. Sadio Kanute tambaliza mpira pembeni tena kwa Cheickna Diakite. Diakite anagusa mpira kwa nguvu, lakini anaingia, anafanikiwa kuchukua tena, aingiza mpira chini chini ndani kwenye nafasi, lakini anakwenda kukaa vyema Ali Msangi. Dakika mbili tu zinaongezwa kukamilisha kipindi cha kwanza. Idi Nado nagusa mpira kwenye nafasi sasa, Cheickna Diakite anachezewa foul na Geoffrey Manyasi, anaonyeshwa kadi ya njano Geoffrey Manyasi. Edo ameingia, wanachoma mpira ambao anakwenda kwa Jefte, anajaribu Jefte! Shambulizi lake la kwanza Anawaita wenzake kwenda kushangilia kwenye kibendera. Jephte Kitambala Bola, bao lake la pili kwenye ligi kuu ya NBC, tatu kwenye neti zake. Tandika msumari ule Jephte Kitambala Bola, ni bao la tatu kwa Azam FC.
Goli la tatu kwa Azam FC limefungwa na mchezaji,
Shangwe linaendelea Chamazi.
na kwa matokeo hayo Azam FC iko mbele kwa goli 3 na Coastal Union 0.
Ni wakati ambao Ramadhan Kayoko anapuliza filimbi kukamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zimetumiwa vyema kabisa na wenyeji wa mchezo huu, Yaya Zaid, Faisal Salum na Jephte Kitambala Bola wakienda kupumzika wakiwapa utangulizi wa mabao matatu dhidi ya Coastal Union.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC iko mbele kwa goli 3 na Coastal Union.
Ni half time, Azam FC 3 Coastal Union 0. Watajibu kwa namna gani maswali mazito walioulizwa kipindi cha kwanza? Ramadhan Kayoko tayari amekwisha puliza filimbi kutuanzishia dakika 45 zingine kukamilisha mchezo huu. Azam ambaye bado ipo katika eneo la kucheza. Sadio Kanute nyanyua mpira kumtafuta Lusajo tena, ameingia kwenye njia. Wilbol Maseke wanajichanganya wenyewe, mawasiliano hafifu, wanatolewa kwa nje kidogo, mpira ambao unapigwa moja kwa moja ndani, unaguswa tena, unakwenda nje. Ameitafuta pasi, imefika kwa Ilinado, anaingiza cross kwa Jefte, anaingia Jefte, anagusa mpira lakini anafanya setup akianza hivyo, na amesukuma, ni foul. Pasi yake Menaso anaweka tena mpira kwa Bakari Msimu. Msimu pitisha mpira kwa Maabad, Maabad anaingia, Maabad anakwenda kukamata mpira Aishi Manula. Msindo anaingiza cross ndani, ule mpira unapita upande mwingine mwa uwanja. Idi Nado anakuja cross na yeye anaingiza kichwa kile kile unatoka nje. Jakite toa mpira nje, goal kick. Triple G. Maabad, Maabad tamaliza ule mpira kwenda kuwaiwa pembeni, anajaribu Aidan. Hiyo ni goal kick. Aidan Rasmus mlinzi wa kulia. Faisal tamaliza mpira kwa Jefte. Ana tena Jefte kwenda nje. Alitengewa Jefte. Anatengewa Ali Said. Ali Said ambaye amevutwa, ni foul. Anaonyeshwa kadi ya njano Yoro Diaby. Mmoja wapo kati yao wawili atapiga huo mpira, iwe moja kwa moja ama kwa kuichonganisha. Aingia Athuman, anacheza Aishi Manula, anapeleka nje shambulizi la Geoffrey Manyasi. Vyema kabisa mpira ule katikati ya ukuta, lakini Aishi aliweza kuona na kucheza, hahitaji kuchafua shuka lake kwa sasa Aishi Manula. Oviedo, Manyasi Geoffrey, uchaguzi ni moja kwa moja. Manyasi anacheza kwa Aishi Manula, hakuwa na kingine zaidi ya kuchagua kwenda moja kwa moja. Geoffrey Manyasi katika uelekeo ambao Aishi Manula alisimama na kucheza ule mpira, wanapata kona. Mangushi amenyanyua pasi kwa Aimar. Aimar Abubakar ameitoa kwa nje kidogo. Mzee Hassan off target, jeza cross nani, unaondosha ule Geoffrey Manyasi. Oviedo, Kayoko anapuliza filimbi ya kukamilisha mchezo. Yale yale yaliyotokea kipindi cha kwanza yamedumu mpaka mwisho wa mchezo.
Na dakika 45 za kipindi cha pili